Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Tunapenda kukukaribisha sana kwenye kipindi kizuri cha siku ya leo, Youth Fellowship hapa kanisa la AICT Pastorate ya Chang'ombe chini ya mchungaji na baba yetu Daktari Joseph Mayala Mitinje. Tunayo furaha sana kwa sababu siku ya leo tumekuja kitofauti kama mnavyoona, na leo hapa sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wenzangu ambao watajitambulisha sio muda mrefu. Lakini kabla ya yote nipende kukukaribisha sana usikie huko nyumbani na usikie kabisa kwamba kuna kitu Bwana atazungumza na wewe siku ya leo. Majina yangu naitwa Wilbert Baraka kutokea hapa Africa Inland Church, kanisa la Sokota hapa Chang'ombe, na ninao wenzangu watajitambulisha kwa majina yao. Wa kwanza ni brother, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Regnard Swai Amaroni, ni kijana wa hapa hapa katika madhabahu hii ya Chang'ombe. Yeah.
Amen. Tunaye brother mwingine ambaye tutakuwa naye pia. Karibu bro.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Michael William, ni kijana wa hapa Chang'ombe. I'm honored.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunakukaribisha sana siku ya leo. Tutakuwa na mada nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili yako wewe unayetutizama, utakayekuwa unatufuatilia. Ni mada ambayo tumeona tuijadili kwa pamoja kwa sababu kuna uhitaji wa kuelewa vitu kadhaa. Kuna namna kila mtu hakuna mtu ambaye hatamani kufika sehemu nzuri. Hakuna mtu ambaye hatamani kufika sehemu ambayo ina ubora. Kama mtu anafanya biashara anatamani awe the best in that business. Kama mtu anaimba anatamani awe the best kwenye uimbaji. Yaani kila mtu anatamani afanye vizuri kwenye karia anayofanya. Kwa hivyo siku ya leo tuna mada inayosema kwamba ukuu ni mchakato na hakuna namna ya kufikia ukuu bila kulipa gharama. Yaani ukuu ni mchakato na hakuna namna ya kufikia ukuu bila kulipa gharama. Kwa hiyo watu wengi walipo kwenye viti walivyokalia, wabunge, mawaziri, kila mtu amefika kule aliko, lakini lazima alipe nini? Alipe gharama. Na kwa kuanza tutasoma kitabu chetu kizuri cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 mpaka ule wa 41 tena. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 kuanzia mstari wa 38 mpaka ule wa 41. Nitakutangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Mstari wa 41, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya Misri yote, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia fupi ya mtumishi wa Mungu Yusufu. Tunajua historia ya Yusufu ya mambo yaliyofanyika, si ndio? Mambo yaliyoendelea kipindi kile cha nyuma. Lakini leo tuna focus sana kwenye habari ya ukuu wa Yusufu. Yusufu sasa anatoka gerezani, si sawa?
Yeah.
Yusufu anatoka gerezani anaenda kuwa waziri mkuu, anaenda kutawala nchi. Kwa hiyo unafika wakati Yusufu anauendea ukuu, si ni sawa?
Yep.
Lakini wewe unayetutazama, unayetufuatilia, utakubaliana na sisi, ukuu anaopata Yusufu au kutokea popote.
Yep.
Yusufu kuna pahali alipita pagumu, ndio pakamfanya akawa waziri mkuu, si ndio?
Mm-hmm. Cool. Yeah, sure.
Kwa siku ya leo tunatamani tuengage kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa, sisi kama vijana, kwamba tunatamani kufika kule tulipo, tunatamani kwenda kule tunakokwenda, lakini tunasahau kitu kimoja, hatuwezi kufika kule bila kulipa gharama.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Without paying the price, yeah.
Mimi nitatamani niwakaribishe wenzangu. Mimi sitatamani niwe mwongeaji mkuu, natamani wenzangu waongee. Mimi nitakuwa naongeza tu nyama nyama pale ambapo watahitajika. Karibuni brothers.
Kwa kweli, kwanza story ya Yusufu is one of the interesting story katika Biblia.
Very interesting.
Yeah.
Kwa sababu na kati ya vitu ambavyo watu wengi hawajui. Wakati Yusufu anaandaliwa kuwa waziri mkuu, haikutokea tu bahati mbaya kwamba Yusufu akaamka akakua akawa waziri mkuu.
Hapana.
Hapo katikati kuna vitu vingi sana vilitokea. Na nikijaribu kurelate na maisha haya ambayo tunayo kila siku, vijana wengi tunatamani kutoboa.
Kabisa.
Tunatamani, mi huwa nawaambia ndugu zangu na washikaji zangu ya kwamba kuna wakati tunajitafuta tobo, yani tunatafuta tundu tutoke, usimuona eh?
Na ulioni.
Lakini mchakato wa namna ya kutafuta au kuliona sasa, hapo ndo issue inapotokea. Watu wengi huwa tunapenda maisha rahisi. Waswahili wanasema ganda la ndizi mteleza.
Yes, of course.
Yeah, yani maisha rahisi, yani ya kwamba yani ukiamka tayari ushakuwa tajiri. Tukiangalia matajiri wengi, watu wenye mafanikio makubwa, watu ambao wamekuwa famous katika dunia, wengi ukifuatilia historia yao hapo katikati kuna historia ambayo imejificha na yawezekana wengine hawajui, lakini kuna maisha ya siri walipitia mchakato mkubwa, wengine wakapitia tunasema hardship, vitu kama hivyo, alafu baadaye ndo tukaja tukaona mafanikio.
Ndio. Yes.
Wengi tu huwa tunakuwa inspired, lakini we don't want to hear about the back of the story ya yale mafanikio.
Ndio.
Yusufu wakati anatupwa na ndugu zake, anateswa na ndugu zake, na ni kwa sababu tu kuna kitu cha kimungu ambacho alikuwa amekiachilia Mungu mwenyewe ndani ya Yusufu.
Yes.
Tukaanza kuona wivu, ndugu zake wakaanza kuona wivu. Yani the same applies na sisi. Naweza nikamuona ndugu yangu Mike anaimba vizuri sana, nikatamani sana niwe kama yeye. Saa nyingine nikaanza kumuonea wivu. Unajua kuna wivu aina mbili, kuna wivu wa mafanikio na kuna ule wivu wa kusema hivi kwa nini yeye? Hivi kwa nini Mike? Sijui unanielewa.
Mbaya sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo issue. Lakini tukija tukaangalia behind Mike performance au behind Mike ability, kuna mchakato, yani mpaka anaimba vizuri au anaimba na watu, ukisikiliza mtu ambaye hajui mziki na anayejua akisikiliza anasema the guy sound good.
Yeah.
Kuna story iko hapo nyuma yake. Sasa wengi huwa watakage kusikia hiyo story.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo tutatamani tu tupitie watu wajue ya kwamba ili ufanikiwe you have to pay the price.
Yes.
Ili uitwe mkuu au uketishwe na wakuu you have to pay the price.
Lazima.
Unakumbuka huyu ndugu ambaye kwenye Biblia ambaye alikuwa anatamani kumuona Yesu.
Yeah.
Ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alitakiwa alipe gharama ya kumuona Yesu mpaka akakwea
Yeah.
Yeah.
juu ili amuone Yesu.
Yes.
Ile mwenye, yes, sure.
Hiyo ndio tunayoita gharama.
Yeah.
Yaani ili uone success you have to pass through processes. Hizo processes ndio tunaita gharama.
Ndio.
Zitakuchukua muda wako, zitakuchukua fedha na vitu vingine kama hivyo. Kuna wakati utakata tamaa, kuna wakati utatamani ku give up and all that, lakini ili uyafikie sasa yale mafanikio you have to pay the price. Yeah.
Yes.
Hey guys, I'm excited for this session. Yaani sijui wewe hapo ulipo unasikiaje, lakini mimi nasikia mpaka tumalize leo utakuwa na madini ya kutosha.
Yeah, sure.
Nipende kumkaribisha brother mwingine Mike kwa mchango.
Yes.
Anything bro?
Asante sana. Mimi ni mdogo sana, kwa hiyo nilitakiwa kusikiliza. Takiwa kusikiliza kwanza mabrother wakiongea. The issue ya kufanikiwa na kufika at the top, mimi huwa naichukulia sio issue ya kawaida at my place. Yani sichukulii kawaida mtu alipofika.
Yeah.
So ni lazima niangalie how can I get there. So sio kutamani tu kuwa pale, kwa sababu behind every bad story huwa kuna good story pia, either mbele au nyuma.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo mimi huwa nina binafsi maisha yangu huwa ninayaweka kuwa, I don't know, natamani maisha yangu yawe kielelezo cha pale nimefika. Kwa hiyo kutamani shortcut au kutamani kupita kwenye njia ambayo ni rahisi sana, sometimes inaweza kuwa lucky, unajua unaweza ukafanikiwa.
Yeah. Sure.
Kuna watu wanatoboa bwana, mtu anaweka place tu mkeka anabeti wale anatoboa, yani kuna namna mtu anaweza akatoboa kwa shortcut, ila mimi sitamani sana kutamani kuwa na shortcut way, kwa sababu kama umekipata kitu na hujakilipia gharama, there's a moment lazima utakuja kulipa gharama.
Sawa sawa. Yeah, sure.
Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuwashauri new, ya, cha kujishauri, niseme cha kujishauri new generation au generation ambayo inakuwa ni kwamba
Wanaitwa Gen Z.
wewe anawafahamu vizuri,
Yeah.
Yeah.
ni kwamba we have to know the story to get somewhere.
Yeah.
Ninataka kutoboa, nataka kuwa tajiri, nataka kumiliki some kind of things kama ninavyoona watu wengine.
I have to learn kwanza kuhangaika mwenyewe, kusuffer, kuumia to get there. Haikuwa rahisi. Yani hakuna mtu ambaye amewahi kufika at the place yani ikawa rahisi, na huwa inakuwa very difficult, huwa inakuwa ngumu sana. Yani ni kama mi huwa naichukulia safari ya mafanikio ni kama umebebeshwa kitu mgongoni kizito sana, na ukawa unakimbia kwenye mountain, unakimbia kwenye mlima, and then kuna hatua inafika, you are learning, unajua unakuwa unakimbia, kuna hatua inafika unajua unachoka, kuna hatua inafika kumbe hauhitajiki kukimbia tu, unahitajika pia uruke.
Yeah.
Umeona kuna sehemu za kuruka, kuna sehemu and you don't know kule chini kuna nini, ila you have to do that ili ufike kule ambako unatakiwa kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo at that place kuna kitu huwa ninapenda sana kujifariji moyoni kwamba all this time ninapitia haya, there's someone watching me.
Yeah.
Mungu ananitazama. He knows nitafika sehemu ninatakiwa kuruka, yani sitatakiwa kwenda kwa huu mwendo, kuna mwendo nitakiwa kuongeza mwendo na ninatakiwa kuruka. So Mungu anajua kile ambacho kinakwenda kutokea mbele yako, even if wewe hujui.
Yeah.
So at that place unatakiwa kujump sasa kwenda kwenye another step. Mungu anakupeleka kwenye next level. You don't know what nini ambacho kinaenda kutokea kule, ila you have to trust kwamba even if nitaruka, I don't know nini ambacho kinaenda kutokea kule, ila I trust there's someone.
Yeah, sure.
Kuna kama unaangaliaga movies za wanajeshi, unakuta yuko juu kule kwenye ndege anaachiwa.
Yeah.
Umeona? Mimi wanashangaa naamini nini? Kwa mfano lile parachute likagoma kuwaka.
Inakuwaje?
Likagoma kufunguka ile parachute inakuwaje?
Nikagoma kutoka. Yeah.
Kwa huwa inanifundisha kitu. Those guys wanaamini kwamba what we have trained, kwa kile ambacho tumetrainiwa, na ninaweza nikaiamini hii itanifikisha chini.
Yeah.
Even if sijui itafunguka au haitafunguka, ila ninaamini. That's how God work. Mungu ndo huwa anafanya kazi hivyo. You have to jump, don't ask. Just jump kufikia malengo yako. Mungu yeye anajua nini atafanya.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, I
Guys, naamini mnachukua notes kwa sababu mimi I'm excited already. Kwa kweli kwa points mbili ambazo brothers wamejaribu kuelezea hapa na kuzungumza, kuna kitu kikubwa ambacho tunapaswa kujifunza sisi kama vijana ama kama Wakristo tunaotamani kufikia ukuu. Unajua bro, kuna watu wengi, hakuna mtu anayetamani maumivu.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe sipendi maumivu.
Kabisa.
Yes.
Lakini inatokea, yani ili ufike, kesho uwe na nguvu, inabidi upitie maumivu fulani.
Exactly.
Kwa sababu mimi kuna siku hapa nishasema kwamba Mungu anaandaa watu kwa ajili ya kesho. Kwa leo Mungu asiponipitisha leo pagumu, kesho nikikutana na ule ugumu utaniangusha.
Kabisa.
Kwa leo inabidi nikutane na ugumu ili niwe imara, ili kesho nikikutana nao nisiogope.
Yeah.
Yeah, lakini sasa changamoto inayokuja ni kwamba watu wengi tunaogopa huo ugumu wa leo. Tunatamani ule ugumu usiwepo ili nifike kesho. Lakini kwa nini usitafute kujua kwa nini Mungu anakupitisha hapo unapopita?
Yeah.
Unajua bro, kuna watumishi ambao tunafuatilia ambao wana healing ministry sasa hivi ambao waliumwa sana.
Yeah.
Yaani pitia waumwe kwanza, alafu Mungu awaponye,
Ndio.
Yeah.
wakishapona ndio wapate sasa ile nguvu.
Yes.
Unajua kwenye yale maumivu kuna ka anointing anaachiliwa, unajua.
Kabisa.
Yeah.
Lakini changamoto ni kwamba we don't see that. Tunachokiona ni tunatamani, nataka niwe na healing ministry.
Yeah.
Lakini uliza wenye healing ministry walikopita.
Ndo nilikuwa nataka kusema kwa kuongezea hapo. Unajua kuna mtu ana, mimi siwezi nikaelezea Mungu mponyaji ni yupi wakati I have never experienced
Yeah.
Yeah.
such a thing.
Yeah.
Yeah, sure.
Yaani kwa mfano natoka nyumbani nakuja kumwabudu Mungu kanisani. Siwezi kutengeneza ibada ambayo ikawa na maana mbele za Mungu kama maisha yangu yaliyokuwa hapo nyuma hayakuwa na hiyo experience ya ibada. Vijana wengi sisi hatupendi kupita kwenye hardship. Yaani hardship tunaziogopa.
Yeah.
Yaani tunasema kwamba wengine wanasema hayo maisha hatujaumbiwa, yani sisi, lakini sisi yani ni kula bata, yani kwa Mungu ni kula bata. Lakini let me tell you today, there is no way ukafikia mafanikio without paying the price.
Yeah. Yes, sir.
Paying the price ndiyo inakujengea misuli ya mafanikio makubwa yaliyoko mbele. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Katika kufanikiwa, yani lazima upite tu kwenye moto, kwa sababu mbeleni kuna, unajua Mungu anakutoa kwa utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Kuna season Mungu atataka akutoe akupeleke kwenye season nyingine.
Haya sasa hauna hiyo experience hapo katikati ya namna ya kusustain kwenye hiyo season.
Baba. Yeah.
Alafu unafika kwenye ile season ambayo Mungu amekuweka sasa, ndio unaanza kukutana na misukosuko. Unapigwa, unapigwa. Ndio maana tunaona watumishi wengi wale ambao walikuwa na great ministry, yani walikuwa na ministry kubwa sana, wakakutana na changamoto mbele, changamoto zikawazidia, wakapotea kabisa yani.
Yes. Yeah.
Lakini ukiwaangalia hapo nyuma walikuwa ni watu wakubwa, ni watu ambao walijengwa katika misingi mizuri ya imani, walijengwa katika misingi mizuri ya kumtumikia Mungu, lakini at the end of the day wamepotea.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Wakati Mungu anawapitisha kwenye mchakato, mimi wanaita you trust the process. Unapita kwenye mchakato, wenyewe walidoji, hawakuingia darasani, umeona eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kukwepa darasa ina maana ukifika mtihani hujui tu.
Yes.
Yaani hata ukisema unenepeshe ng'ombe siku hawezi nenepa, yaani hata hizo kilo hawezi kuongeza
Siku ya miaka. Sure.
Yeah,
Yeah.
kwa sababu yeah.
what I believe pia ni kwamba mchakato, I mean, kwenda kwenye success, kuna hivi vitu vinatakiwa viwe uvi combine together.
Of course.
Unatakiwa kuamini. Unatakiwa kuwa processed, yani kuna process then kuna kuamini then una receive.
Exactly.
I believe from, yani kwenda kwenye mafanikio, those things.
Amen. Kuna kitu kingine nilikuwa natamani kuongezea. Unajua vijana wengi tunatamani kufika. Kama mimi ukiniuliza ndoto yangu sasa hivi, yaani natamani sasa hivi ningekuwa mbali sana. Unajua kuna mtu fulani namtazama nasema, ningekuwa kama bro fulani, unajua.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Sasa unajua eh?
Ndio.
Lakini changamoto nyingine ambayo nilikuwa nilishare na wewe kabla tujaanza kwamba watu wengi natamani kufika Mwenge na
Yeah.
Yeah.
niko Sokota.
Yeah.
Ninajua Brother Ronnie anaishi Mwenge, lakini sio rafiki yangu. Lakini yuko Mike ambaye anaishi Buguruni,
Yeah.
Yeah.
hajawahi kufika Mwenge, lakini Mike ni rafiki yangu.
Yeah. Yes.
Sasa ili nifike Mwenge nafaa nimuulize nani? Kwa sababu yeye anapajua Mwenge, si ndio? Nafaa nimuulize nani? Sasa kwa sababu Ronnie anapajua Mwenge na sio rafiki yangu, na pengine nikimuuliza Ronnie nitakuwa kama nimejishusha,
Jamaa vipi?
Yeah, sure.
nitajishusha, unajua.
Mshikaji vipi tena?
Lakini hata nichukuliaje?
Taka kuniomba hela nini?
Si unajua? Lakini Mike ni rafiki yangu, ila yeye Mike yuko wapi?
Yeah.
Buguruni. Kwa cha kufanya nachukua shortcut. Badala nimuulize Ronnie alifikaje, anafika, nawezaje kufika Mwenge?
Yeah. Yes.
Mimi namuuliza Mike ambaye anakaa Buguruni.
Anakaa Buguruni.
Sasa imagine ninamuulizaje Mike, ananipaje maelekezo ya kufika Mwenge wakati anakaa Buguruni?
Yeah. Yes.
Hajai kufika. Hiyo ni changamoto bado ipo.
Yeah.
Na how do we solve this? Yaani mimi natamani nifike Ronnie ulipo, lakini nashindwa kukuface, kukuambia. Natamani sana, lakini kukuambia bro natamani kuwa kama wewe, naona kama hivi wewe utanibebaje?
Yeah.
Atanichukuliaje kwanza?
Utanichukuliaje bwana?
Vijana watu tunaonaga noma yani, tunaona yani tunaona hiyo ni so.
Ni kwa nini? Why?
Kuna kitu kimoja vijana wengi tunakosa. We don't believe on ourselves kwanza, lakini we don't have confidence.
Confidence.
Alafu ngoja nikwambie kitu. Kati ya vitu vinaua, kati ya vitu vinaua ni Waswahili wanasema kujikaza kisabuni. Wakati una tatizo na unajua yani ya kwamba yani the way through unaiona, lakini
Yeah,
Tunakufa naye.
unajikaza kisabuni ya kwamba yani ngoja nipambane, njia yangu tu itaonekana
unapambana.
Yes.
itatoboa.
Yeah.
Lakini ngoja nikwambie, Mungu alitupa akili ya kutambua vitu.
Yeah.
Ndio maana kwenye Biblia wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumepewa akili ya kuvumbua vitu. Ngoja nikwambie, mimi kuna stika moja niliona.
Yeah.
Jamaa mmoja alikuwa yuko na jembe, alafu yuko kwenye sehemu ambayo ni dry, anamuomba Mungu chakula. Alafu Mungu akampa nini? Akampa jembe.
Jembe.
Is it?
Sawa. Sasa akawa anaona, sasa Mungu hii ni aje tena hii?
Jembe.
Mimi nimeomba chakula, unanipa jembe.
Unanipa jembe.
Lakini sasa Mungu alichomaanisha ni kwamba nakupa jembe, I give you skills, uende ukatafute sasa hicho chakula.
Yeah.
Kwa we have been given opportunities za kufanya, lakini we fear au tunatafuta njia rahisi ya
Rahisi.
True.
kufanya.
True.
Kitu ambacho kwa vijana wengi ndio maana tunapotea.
Yeah.
So natamani kumuencourage, once umefika kwenye sehemu ambayo umestuck na unaona kabisa ya kwamba msaada wangu uko sehemu fulani, go and face it. Mface mtu ambaye unaona kabisa Mungu anawatuma wale wanaitwa destiny helpers
Yeah, sure.
Yeah.
ambao wanatusaidia kwenye destiny zetu.
Destiny helpers.
Yeah. Kwa hiyo kama umeona kabisa ya kwamba hapa nimekwama, mtu fulani anaweza akanisaidia,
Noted.
Yes.
unamfuata anakusaidia. Kwa sababu Chanzo cha watu wengi kupotea ni kwamba tunajikaza kisabuni, tunajikuta tunaanguka, na ukishaanguka kwenda kuinuka tena ni kimbembe.
Yeah, the difficult thing ya kutoboa kwa kufuata alichofanya mtu ni kwamba at the end of the day unaishia kufanya kile ambacho anakifanya mtu.
Umeona? Yeah. Exactly.
Yaani mimi natamani kuimba yani kama fulani.
Yes. Hilo lilikuwa ni swali langu, bora tu umekuja. Nilikuwa nataka niwaulize hapa.
And I prophesy.
Tuendelee kwanza. Ah, nitakwambia ninachotaka kusema.
Okay. Kwa hiyo ninatamani kuimba sana. Kwa mfano tuseme kama Brother Paul au Brother Nine, si ndio?
Okay.
Nitafanya kile ambacho wanafanya. Maybe nitafuatilia mpaka historia yake bro.
Yes, sure.
Nitafuatilia kabisa bwana, huyu jamaa alianzaga huko, alikuwa anapiga mpaka show za 2000. Sasa mimi na mimi nakuwa napiga. Na mimi sasa hata bure sawa tu, lakini sasa nafuatilia kabisa anapofanya mazoezi, anapoposti nini, nafuatilia na vimaster, unajua?
Yeah.
At the end of the day nikija kusimama hapa nikaimba, watu wanasema ah, mwanangu kama poa. Unaona, sasa mimi unakuwa disappointed. Yaani mimi nimefanya nguvu zote hizi kujaribu kufika alipofika mtu fulani and then unanifananisha na mtu fulani. That's bad. Ukitaka kutarget, sio vibaya kuwa na mtu ambaye ni icon wako.
Yeah, role model, yeah.
Lakini ni vibaya zaidi kukopi kile ambacho anafanya. Kwa sababu we are in different ways. Yaani haiwezekani mtu alipotobolea na wewe ukatobolea hapo hapo.
Yeah. Kila mtu yuko na hatima yake yani.
Yes bro.
Yes.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme. Changamoto ya mimi mfano kama hapa nilipo sasa hivi, vijana wengi anakuja nikuuliza, bro, mimi natamani nifanye kama wewe. Sasa namwambia, imagine wewe umefanya kama mimi au mimi nimefanya kama fulani. Alafu watu wameshamsikiliza fulani.
Aha.
Yes.
Kwa mimi nikija kusikika anasikika nani? Si huyu anayesikika.
Ndio.
Sasa mimi napotelea wapi? Kwa hiyo mimi hapo nikapata knowledge kusema sipaswi kufanya kama yeye. Lakini napaswa nimuulize nawezaje kufanya vizuri kama, yani nisifanye kama yeye, nifanye anavyo, yani nisifanye exactly kama anavyofanya, ila anipe namna.
How did he get there? Yeah. Yeah. Yes.
Yani mfano mimi napika keki, mnajua. Sasa usitaki kupika kama ninavyopika. Wewe niulize nawezaje kufanya vizuri,
Yeah.
Yes, yes.
mimi nitakupa recipe yangu, wewe nenda upambane na hali yako.
Yako.
Ukiona mimi ya kwangu sio nzuri, unaweza ukaboresha,
No, exactly.
Yes.
si ndio? Sasa wapika keki ni wengi, na keki ziko za ladha nyingi.
Wapika keki ni wengi. Kabisa.
Mimi nimejifunza kwa mwalimu wangu na mwalimu wangu. Sasa mimi nikifanya kama mwalimu na mwalimu alijifunza kwa mwalimu naye akafanya kama mwalimu, ina maana tutakuwa wengi wote wale.
Yeah.
Kwa mimi ninachofanya ni ninajifunza kufanya vizuri, lakini ninaongeza ubunifu wangu.
Yeah. Yeah.
Tukiwa Roni wawili inakuwaje? Because everyone aliumbwa in a unique way.
Hiyo ni hatari.
Mungu alimpa.
Yeah.
Yani mimi naamini bro, mimi naamini amnaga Wilbert mwingine duniani.
Hatatokea.
Yes.
Na hata nikitokea Mungu amenichukua, yani sidhani kama Wilbert atakuwepo.
Yeah.
Yani mimi ninafanya ambacho naweza kufanya.
Hakuna.
Kwa sababu nimejaribu kuangalia wale ma legend ambao walishaondoka, kupata replacement yake haipo.
Yes.
Kabisa yani.
Yani wanatokea ma legend wengine ambao wanafanya kivyao
You can't. Kabisa.
Kabisa.
na wanafanya vizuri.
Yeah.
Anaweza akajaribu mtu kukopi, lakini hata siku moja
Haizi fika
hawezi fika vile viwango ambavyo alikuwa navyo
Sio rahisi kaka.
mtu husika.
mtu husika. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yani kuna namna nyingine tena vijana inabidi tuongeze namna, tubadilishe namna ya kufikiri.
Sure.
Yeah. Mimi unaweza ukanifuata ukaniuliza labda okay, Roni, mimi nafanya vocal arrangement. Nafanya vocal arrangement, nafanya song arrangement.
Yeah.
Yeah. So mtu anaweza kanifuata.
Ni pastor pia.
Bro.
Mi najua wewe huwezi kuelewa.
I mean, niko sawa sawa. Hii for the glory of the Lord, lakini.
Why?
Yeah.
Hallelujah.
So mtu anaweza kanifuata, okay, akasema okay, Ron, you are doing 1 2 3 and you are doing so nice. Sasa mimi nataka nifanye kama wewe unavyofanya.
Yeah.
Sawa? Eh? Kuna kitu alikiongelea mchungaji Jumapili, Baba Mitinje, akasema kuna, kwanza alizungumzia kuna season. Kuna season ambayo kuna aina fulani ya uimbaji tulikuwa nao, lakini kuna hii generation ya sasa hivi iko na season yao, sawa?
Yeah, sure.
Sasa namna ya kuzilink hizo zikae pamoja, huo nao ni mtihani wa kwanza.
Kae pamoja.
Lakini jambo la pili, Mungu amekupa destiny yako. Yaani Mungu amesupply karama na vipawa kwa kila mmoja na talenti yake na kitu chake hivyo, kwa kiwango chake hivyo. Sasa mimi nafanya kwa level yangu, utakaye kuja you can't be like me. Hilo la kwanza.
Sawa, eh? Hilo la kwanza, huwezi ukawa kama mimi, lakini unaweza ukapata reference au ukapata skills through what I'm doing, ukagenerate cha kwako, sawa, ukawa tofauti na mimi, lakini we are doing the same thing.
Huwezi.
So mimi naweza nikawa na test yangu na mtu ana test yake, lakini shida inakujaga wapi? Kuna ile unaonekana labda unaringa, sijui unanielewa, unaonekana kama vile una pride na vitu vingine kama hivyo, kama hutaki kutufundisha na nini, lakini mtu ukimpitisha kwenye ule mchakato ambao wewe umepitia mpaka umekuwa hivyo, yeye hataki.
Yeah. Yeah. Umenikumbusha kuna siku niliwahi kumuuliza mtu, "Kaka wewe unawezaje yani ukawa unaimba watu waka flow nini, unawezaje yani?"
Yeah.
Nikategemea ataniambia atafanya mazoezi au hakikisha kabisa unapokuwa unaimba kuna key fulani ndio unazifanya, lakini ananiambia kitu cha ajabu sana, "Omba."
Yeah, and that is the way.
Yani sasa nikashindwa sasa kaka.
Kuna uhusiano gani hapo?
Sasa hapo kaka, mimi nimekuuliza wewe unafanyaje? Kwani sasa inakuwaje uniambie maswala? Kumbe kuna kitu ambacho nitakuwa upitie. Kuna magoti nitakuwa yapige before that.
Nakumbuka story ya Boaz na huwa ni kati ya watu ambao ukiwaita watu wenye talent ya kuimba huwezi ukamchagua Boaz. Boaz sio yule, sio mwimbaji, hana sauti ya uimbaji, lakini why once akistand kwenye altar
Sio performer, yani ya kuperform hawezi.
Kuna matokeo.
kuna matokeo makubwa sana.
Yeah, sure.
Kuna matokeo makubwa sana bro, yani zaidi hapo.
Hata akipewa dakika 10, hata 2, yani hata ila hata seme Bwana asifiwe.
Yani hivi hata umpe tatu bro, yani tayari ni ana change atmosphere. Ni kwa sababu gani?
Oh, yeah.
Sasa kuna hizo gharama hapo nyuma yake. Boaz ni mtu wa maombi sana.
Yeah.
Yeah.
Yani like naweza nikasema 80% ya maisha yake yako kwenye prayer.
Prayer.
Na kuna kitu alikisema mtumishi mmoja, sikumbuki jina vizuri, nilikuwa kwenye kongamano moja, akazungumza maisha ya sirini ya mtu. Yaani huyu unayeniona mimi hapa, ninaweza nikawa ninaigiza maisha, lakini kuna yule ambaye ni Kogo mwenyewe.
Yes. Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Kuna yule Wilbert ambaye anakaa mwenyewe. Sasa huyo ndo wewe, yani huyo ndo wewe, yani huyo ndo uhalisia wako. Kwa sababu mimi ninaweza nikaja nje nika act maisha. Unajua kuna watu wanaigiza maisha and wako vizuri sana kwenye uigizaji.
Yeah.
Yaani yuko vizuri 100%, unaweza ukasema sasa Wilbert yuko 1 2 3 4 5, lakini kumbe kuna yule yeye sasa wa
You don't know him, does it?
Alice origin.
ndani, maisha ya siri ya ndani. Hayo sasa ndo watu wengi wana mess up. Kwa sababu mimi ninaweza nikaja nikawa nasimama kwenye madhabahu ninamtangaza Kristo, ninaimba vizuri, nikiimba yani you feel the anointing na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa kuna yale maisha yangu ya ndani hayo ambayo sasa hayo anayajua Mungu na mimi.
Yeah. Na wewe peke yako.
Hapo ndo wengi tuna mess up.
Kuna kitu kingine nilikuwa tamani kuongezea. Ile wiki iliyopita tulikuwa kwenye spiritual camp.
Yeah.
Yeah.
Kuna somo of course lilifundishwa nikaa nimepata kitu. Hakusema direct, lakini mimi nilipata kusema kwamba vitu tunavyotamani vidhihirike kwenye mwili vinatengenezwa kwenye roho.
Exactly.
Sasa changamoto vijana wengi na maombi ni maji na mafuta.
Haviwezi vikachangamana.
Tuko busy, tuko busy. Hata mimi niko busy jamani. Yaani kila mtu yuko busy.
Yeah.
Tunatafuta maisha, hatujaoa.
Ndio. Ndio.
Bro, una mchumba?
Kaka. Kaka, naomba ninywe maji kaka.
Tumwachie Bwana. Kunywa maji bro.
Mpaka nimesema kilichomo.
Tunapambana na maisha. Tunatamani tufike kesho. Sisi ni wababa watarajiwa, wengine tuna watoto tayari.
Yeah.
Unajua?
Mm-hmm.
Ndio sasa tunawatengenezea future watoto, si ndio?
Yeah.
Wengine tunatamani hatujajenga bado, tunatamani tujenge.
Yeah. Yeah.
Kwa tuna hizo vitu. Kwa mtu ukimwambia nilipost, niliupdate status kusema nawakaribisha kwenye spiritual camp nini karibuni. Kuna vijana wanakuja, mnaenda kuomba. Kusema, basi siku nyingi sana hizo. Nimefika kule bro. Nimefika tu hivi Ijumaa, alafu mimi nilifika usiku sana. Nikakuta kuna mastaa fulani hivi wanafanya vizuri kwenye social media na wanafanya vizuri Tanzania.
Uh-huh.
Yaani ukiwataja wale majina yao, sitawataja leo kwa sababu sijapata ruhusa yao.
Yeah.
Sitawataja. Na mimi hata tuliokuwa nao waliwaona.
Sawa, yeah. Tuliona.
Tulifika kule, I was like, okay, wow. Alafu tulikuwa hatulali vizuri. Tunalala masaa mawili matatu. Alafu tunalala sehemu mbaya. Kwanza tuko wengi, tunashare magodoro. Mfano kama godoro mimi nilikuwa nalala, tulikuwa tunalala watatu. Alafu godoro lenyewe haliko comfortable.
Magodoro yale ya upepo, alafu usiku unakuta limepungua upepo. Unaelewa? Sasa asubuhi nilifundishwa lile somo nikasema wow. Sasa namuona yule sister anaomba masaa 3 amesimama, analia machozi. Alafu nikasema kuna mtu mmoja yuko kwake amelala kwenye 6 kwa 6 kwenye godoro la inchi 12, kuna kiyoyozi, ana wifi hapo ndani.
Ndio. Na kuna kiyoyozi. Ndio.
Ninakwambia anaangalia movie asubuhi mpaka asubuhi.
Ndio.
Netflix.
Anatamani matokeo yake na ya huyu
Yafanana.
Yafanana.
ndugu yawe sawa.
Yeah.
Haiwezekani.
Ni ngumu.
Hiyo nikasema kumbe vijana tunasahau kitu kwamba matokeo ya mwilini yanatengenezwa rohoni. Yaani ili mambo fulani yatokee, there is no way utaskip maombi.
Kabisa.
There's no way.
Kabisa.
Na ukweli ni kwamba hakuna future without God.
Yaani haitatokea mzee.
Haitatokea.
Haitatokea.
Sasa kama there is no future without God, tunapata wapi future kama we don't have God? Tuna Mungu, ndio tunasema tuna Mungu, lakini we are busy. Yeye Mungu yuko kule, sisi tunakutana na Mungu usiku. Baba, ninalala, naomba unilinde, amen.
Na hapo usiku ukiwa ueleweki. Kuna namna
Ehe. Siku ukiwa umebarikiwa. Bro, nimekumbuka kuna siku nilikuwa nafanya kazi Gongo la Mboto sehemu hapo. Kuna siku zile siku za mshahara mama anafurahia, bosi wangu sasa ananiongezea. Nikirudi si niko vizuri, nanunua vitu, nakuja nakula pale safi, nalala. Yaani unaweza ukasahau hata kuomba.
Maisha.
Unajua unasahau. Kwanza unaweka bando la mwezi 10,000, bando la mwezi shwa,
Tunaishi kutindikiwa jamani.
Kuna yeah, sasa.
umeshaweka hapo MB zako. Ukifika unakumbuka nini? Hiyo siku unaweka simu pale, nina kamuvi kangu sijamalizia, unamalizia afu usingizi unakupitia pale pale.
Sure.
Unasahau hata kuomba. Unajua hizo. Kwa hiyo vijana we are very busy, tunajua tunapambana, lakini kitu cha muhimu hatupasi kusahau, na nimeandika kabisa kwamba maisha yetu ya sirini yana determine sisi tutakuwa nani.
Yeah.
Kama watu wanaoimba kama sisi, ukitaka pawe na matokeo kwenye uimbaji wako, yani ukisimama liwepo jambo fulani litokee.
Yeah.
Mimi nimeshuhudia, lazima uwekeze, yani lazima uwe na muda wa kutafuta hayo matokeo.
Yes.
Jambo jingine, watu wanatakiwa wajue hakuna kazi nzuri isiyokuwa na changamoto. Hakuna matokeo mazuri yasiyokuwa na changamoto.
Kabisa.
Nakumbuka kabla sijatoa mfano, once ukiwa na kipawa na karama, you have to do extra. Yaani ngoja nikwambie, Mungu anakupa karama kama zawadi. Sasa inabidi uifanye zaidi. Yaani tafuta muda wako wa ziada kuinua karama yako na kuiboresha kipawa chako.
Exactly.
Yes, sir.
Watu wengi wanaridhika na ile ni mimi ninaimba, si ndio?
Yeah.
Watu wanaridhika tu mimi ninaimba, yes ninaimba, lakini kuna zaidi ya kuimba.
Sure.
Hao kina Ronaldo, kina Messi tunaowaona ni watu ambao wana talent kubwa ya mpira, lakini hawaachi kufanya mazoezi bro.
Yeah.
Lazima.
Hawaachi kufanya mazoezi.
Kila siku.
Sasa kuna mfano mmoja ambao nimewahi kushare na ndugu zangu. Alikuwepo mwalimu mmoja ni lecturer kule Marekani ambaye alikuwa anafundisha chuo. Amefundisha chuoni kwa takriban miaka 25. There is no promotion. Hakuna yale tunaitaga sijui ni marupurupu au labda umepandishwa cheo na nini, hakuna. Yaani yeye yuko level ile, ni lecturer wa kawaida. Alafu akahamishiwa mwalimu mwingine pale shuleni, pale chuoni ambaye alikaa miaka 2. Promotion zikawa ni za kutosha mzee. Cha kwanza na cheo kikapanda. Sasa huyu wa miaka 25 ikabidi aende akashtaki, akasema mimi I have 25 good years. Niko hapa chuoni. Nimekuwa mwaminifu kweli, ninafundisha, ninafanya yote, lakini hakuna hiyo promotion. Lakini cha kushangaza huyu ndugu yangu ana miaka 2, 2 consecutive years, lakini tayari ameshapata hiyo promotion. Imagine. So akauliza, what is the problem? Yule jamaa si alikuwa ni principal, akamwambia sasa iko hivi, huyu ambaye amekuja ame do extra, yani ameenda extra miles katika kufanya kazi, katika kufikiri, katika kuendesha mambo yake.
Fanya zaidi.
Wewe it's like you have been here 1 year 25 times. Sijui umenielewa?
Wow.
1 year 25 times. Yani maana yake kila mwaka ulivyokuwa ukiingia wewe ni yule yule.
Yeah.
You do the same thing.
Haubadiliki.
Unaingia tena mwaka mwingine, haubadiliki.
You don't change.
Yani vitu vyako unavyofanya ni vile vile. Tunamuona Roni ni yule yule. Ukiingia 2025 tunamuona tena Roni ni yule yule, au Wilbert yule yule, au Mike yule yule.
Yeah.
So yani there is no way unaweza ukapata promotion, there is no way otherwise.
I mean, kibaya zaidi utazidi kudidimia, yani ndio maana yake.
Yeah.
Utazidi kwenda chini.
Kwenda chini, sure.
Mwisho wa siku tunakuja kusahau kwamba alikuwepo Wilbert, alikuwepo Mike. Na ni kwa sababu tu you fail to do extra.
Yeah.
So kwa ambaye unatufuatilia sasa hivi na unayetusikiliza, katika career yako yoyote, uko kazini, una duka, una biashara, you are doing your stuffs, jaribu kufanya uende zaidi.
Yes.
Fikiria nje ya boksi, wanasema Waswahili.
Wow.
Fikiria nje ya boksi, kwa sababu as unafikiria nje ya boksi hata Mungu atakumbuka. Kwa sababu kuna watu hawajui ya kwamba once you do extra it's like you sacrifice yourself
Yeah.
So,
Yes.
kwenye kile ambacho Mungu amekupatia. Lakini cha mwisho na kingine
wow.
Yeah.
ni kwa wazazi wetu. Wazazi tuna watoto au sisi watoto wenu tunazaliwa tukiwa na karama na vipawa. Tusaidieni basi vikue.
Yeah, sure.
Tusaidieni basi vikue, kwa sababu kuna watu, hii nakwambia ukweli, kuna watu hawajaenda shule bro.
Ukweli. Yeah.
Sawa? Anaweza kama ameishia darasa la 4, si ndio? Lakini sasa hivi ni matajiri wakubwa duniani.
Sana.
Na ni kwa sababu gani? Wazazi wao waliangalia vipawa na karama zao, wakainvest kwenye vile vipawa. Nakumbuka CPA Busara alilizungumzia hili swala wakati alikuwa anahubiri hapa kanisani, akasema kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni mtaji wako wa kwanza ni kipawa chako au karama yako.
Yeah.
Kuna watu wameinvest kwenye vipawa na wametoboa. Kuna, sisemi watoto wasiende shule.
Waende sana.
Shule ni muhimu. Shule ni muhimu sana.
Na viboko ni
Lakini katika kusoma pia tuangalie na vipawa vyao tuvikuze, kwa sababu anaweza asitoboe kwa njia ya elimu,
Yeah.
Yeah.
na haya yanatokea, na akatoboa kwa njia ya kipawa, kwa sababu destiny haiko kwetu, destiny yote iko kwenye mikono ya Mungu. Yeye Mungu ndio mwamuzi.
Yes.
Wow.
Yeah, so.
Umesema hiyo issue ya vipawa. Kuna siku hapa Mwalimu Mgisa alikuwa anasema mshahara anaolipwa Messi na Ronaldo kwa wiki.
Yeah.
Mpaka nikasema kwani huyu jamaa kuna mtu analipwa mshahara kweli?
Yeah.
Mpaka nikashindwa, ni kucheza tu.
Wewe ukipiga kazi ni miaka 5 na umefikisha nusu ya mshahara wake.
My friend. Hapo wewe ni profesa. Wewe ni profesa. Yaani umesoma na kusoma na kusoma tena.
Na kusoma umesoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninaamini una enjoy na unapata kitu.
Yeah.
Tumefanya kudiscuss ili upate kitu kidogo, na tuna dakika 4 za kumalizia. Nitaomba ndugu zangu, kila mtu atasema point 2 za kukukumbusha tunapomalizia, kwa sababu tupo nje ya wakati.
Yeah.
Tutajipanga tena wakati mwingine. Najua ulitamani tuendelee, lakini kwa sababu ya time acha tu tutaishia ambapo tutaishia, kwa sababu tunaishia yani dakika chache zijazo tutakuwa tunamalizia.
Yep.
Ninaomba brother, unatamani kumwambia vitu gani viwili kijana anayekusikiliza sasa hivi? Viwili tu.
Okay. Kitu cha kwanza, kijana, don't give up. Yani don't give up on yourself, don't give up on what you are doing, don't give up on God. Usikate tamaa, usimkatie tamaa Mungu, usikatie tamaa kile ambacho unakifanya. Jua ya kwamba what you are going through right now ni kwa muda tu. Huwa havikai siku zote.
Yes.
Ni unakuwaga ni kama upepo unapita, then maisha yanaendelea. So don't give up. Cha pili, umwamini Mungu sana. Yani trust his ways, trust him alone. Achana na hizi habari nyingine za shortcut, maana sijui mtu anakwambia kuna namna fulani ya kufanikiwa na nini.
Yeah.
Amini njia za Mungu ambazo huwa ni ukweli na amini. Watu wengi wanapita shortcut, alafu mwisho wa siku mbeleni wakija kufeli ndo wanakuja kukumbuka, nilipita njia ambayo sio sahihi.
Changamoto. Yeah.
Lakini once you stick with God, kila kitu kitakuwa poa zaidi. Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana.
Okay.
Amen.
Brother Mike, karibu.
Mimi nikifika wakati wa kusema kitu kwa generation huwa ninapata vitu viwili.
Okay.
Kuna watu kama sisi ambao we know God na tunajua kwamba Mungu anaweza akafanya na akawa msaada kwenye maisha yetu.
Yeah. Yes.
Lakini kuna those dude bro, yani hawajui hata huyu Mungu. So if nikikwambia kwamba you believe in God, Mungu anaweza akafanya kitu, ni kama nielewi.
Yeah.
Niseme tu kwamba I don't know una belong kwenye imani gani, ila usitumie nguvu kubwa kutoboa without struggling. Yani usione kwamba naweza nika place mkeka hapa ukatiki Nikapiga hapa nikatoboa. Usione hivyo. You have to ujifunze jinsi ya kutafuta. Maybe umwamini huyu Mungu ambaye tunamzungumzia hapa, ila nikwambie tu kwamba yupo na yeye huwa hana watu special.
Yeah.
Maybe you are the one watching sasa hivi na ana mpango mkubwa na wewe.
Kabisa.
So if you don't believe him, maybe you don't, just trust anakuangalia in every step unapita. That's one thing. Alafu kingine, ninapenda kuambia leo kwamba kila kitu ambacho unakifanya, kila kitu ambacho unakifanya, every moment kwenye maisha yako huwa ina kusudi.
Yeah. Yeah.
Brother Wilbert ashawahi kunifundisha kitu kimoja kwamba kila kitu kinachokutokea either kwenye ndoto au kwenye nini, hemu andika.
Yeah.
Andika and then hata kama usipofuatilia, andika. Kuna siku hayo maono yanakuja kutimia.
Kabisa.
Kuna siku hayo maono utakuja kukumbushwa kwamba this is the time, kile ambacho nimekuonyesha, huu ni muda wake. Kwa kila kitu kinachopita kwenye maisha yako kina sababu. Either you believe in God or not, ila kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako uko hapo kwa sababu ya kitu fulani.
Oh, you're not.
Uko hapo kuna sababu, kuna kusudi la huyu Mungu kukuweka hapo ulipo. So believe in it na usiache kutafuta uso wake.
Amen.
Nini, there's a funny thing about this God. Huwa anajibu. Yani I don't know kama unaelewa, ila huwa anajibu.
Exactly.
At the moment wewe unaomba na unaona kama hapa I say, hapa nimepiga sana maombi hapa
Haiwezekani.
Ni kama vile asikii.
mpaka
Sure.
lakini at that moment Mungu ameshakujibu.
Yeah.
Be ready to receive. Be ready to receive.
Kabisa.
Na unapopata au unapofanikiwa ku receive chochote ulichopewa kutoka kwa Mungu, jifunze kutoa. I mean, nishawahi kufundishwa na mchungaji mmoja kule nyumbani, usipokee kitu na mikono miwili yote. When God is giving you, unatega mikono yote miwili, anaendelea kuleta baraka, analeta, analeta, analeta. Then at the end of the day utakosa pa kuziweka. Unabaki umeshikilia baraka nyingi ambazo ni za kwako mwenyewe. Lakini kumbe ungekuwa unapokea kwa huu mkono na mkono mmoja unatoa kutoa kwa wengine. That is, kuna baraka ambazo zinakuja kumiminika pale, yani huwezi kuamini.
That's the real thing.
Kwa that's all I can say.
Yeah.
Mungu akubariki sana, nimefurahi kwa kweli. Naamini hata wewe unayetufuatilia leo kuna kitu umejifunza na ninaamini kabisa umepata nondo za kutosha. Mimi kwa kumalizia nitapenda kusema vitu viwili alafu tutakuwa tukimalizia. Kitu cha kwanza ni kwamba mweke Mungu mbele, yani hiyo hatuwezi kuikwepa kabisa.
That's a fact.
Kitu cha pili cha msingi na cha muhimu, umeumbwa tofauti. Yaani wewe ni wa tofauti, tena ni wa kipekee. You are very special.
You are unique.
Yaani hakuna mwanadamu ambaye ni kama wewe.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna yoyote unavyofuatilia, unavyofanya, unavyopambana, just believe that you are special na Mungu anafanya na kazi na wewe in that special way.
Yeah.
Kwa sababu Mungu yani alisema nipate wapi, nani atakaa hapa, fulani anakaa.
Yeah.
Na hakuna mtu mwingine. Kwa usisahau hivyo vitu.
Yes.
Wakati tunaendelea na discussion, kuna vitu vitatu hapa nimeandika. Tukimalizia natamani ni summarize, nimwambie mtu anayetufuatilia tunavyomalizia.
Yeah.
Kitu cha kwanza ndugu zangu walikuwa tunajadili, tukasema cha kwanza ni kuwa unique, hiyo nimeshasema na tumeizungumzia.
Yeah.
Oh.
Cha pili tukasema to focus kwenye kile kitu tunafanya.
Kabisa.
Yes.
Focus, yani make sure you are focused. Hata kama mambo yanakuja ambayo sio, lakini unajua mimi naenda sehemu fulani, keep it up, yani endelea kusonga mbele, usirudishe nyuma, si ndio?
Don't lose focus. Yeah.
Yeah.
Kitu cha pili ni kwamba uliza njia ya kufika kule, usikopi vitu.
Yeah.
Yes.
Sasa usitake unaenda Mwenge bro, sasa nafanyaje?
Wanasema usijikaze kisabuni.
Usijikaze kisabuni wakati unakufa bro. Unasubiri mambo yamekuwa magumu ndio unaongea.
Ndio nasema yeah.
Uliza utapata msaada.
Kabisa.
Jambo la tatu, don't be like someone, be you.
Yeah.
Yeah.
Be you, be unique, be you.
Yani do whatever you are doing in your own way.
Yeah.
In your own way.
Okay.
Mtu anauza vitumbua kwenye beseni, wewe usikopi kuuza kwenye beseni.
Yeah.
Okay.
Wewe tafuta kindoo. Anauza kwenye kindoo, wewe usitafute kindoo, wewe tafuta showcase.
Yeah.
Yeye anauza kwenye showcase, wewe usitafute showcase, wewe tafuta fridge. Yani kila mtu awe na njia yake.
Yeah.
Yes, yes.
Yaani ukikopi njia yangu hatutakuwa na nini na Na tutakuwa na tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi you had a good time, eh?
It was nice. It was nice.
That's beautiful.
Yeah. It was nice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayetufuatilia, Mungu amekubariki sana na ninaamini umepata vitu vingi vya kujifunza. Na kama mtumishi wa Mungu tu nikutamkie kwamba umebarikiwa sana
Sana.
Amen.
sana, na jioni ya leo ninakuahidi na ninakutangazia kwamba you won't be like before.
Amen. Yeah.
Yeah.
You will never be the same.
Yeah.
Mungu ameweka kitu hicho alichoweka, hata kama ni kidogo namna gani, lakini ukikipalilia hicho kitu na mimi utafika mbali. Mungu akubariki sana.
Yeah.
Tumekuwa na wakati mzuri kuwa na wewe, na tunategemea wakati mwingine mzuri, tutakuwa na wakati mzuri na tutakuwa na muda mzuri wa kuongea.
Amen.
Mungu akubariki na tuonane kipindi kijacho.
Shalom.
You are blessed.
Sasa huu mimi niondoke nao. Maana.